Kwa ile bahasha langu lile. Na venye kuna vitu vya muhimu pale ndani. Kuna karatasi za kampuni. Eh? Nitaenda kusoma nini kule ndani? Ila haidhuru. So wamechokoza nyuki, watajua chenye nitawapata. Najua cha kufanya. Mimi si mtoto mdogo, najua chenye nitawafanyia.
Ndugu yangu,
Naam kiongozi.
waona nilichofanyiwa?
Ndiyo, ulichofanyiwa si kitendo kizuri kabisa.
Sasa nataka ufanye jambo kubwa liwezekanavyo kwa haraka.
Hapana mkuu, siwezi kufanya jambo kwa sasa, maana sana
Kisha huwezi fanya nini wewe? Huwezi fanya nini kule ofisi?
kiongozi, una haraka sana.
Sikiza, kule ofisini naenda kujibu nini mimi? Eh, zile document ni za muhimu, naenda kujibu nini? Fanya iwezekanavyo, wakufa wakufe, kama watapatikana hai pia wapatikane, ni waadhibu mimi mwenyewe. Fanya liwezekanavyo kwa haraka.
Najua, lakini inahitaji uvumilivu kwanza na subra inahitajika. Kwa hiyo cha kufanya inakubidi uulizie kwanza kabla hujafanya jambo.
Sema kuulizia, wasema nifanye uchunguzi.
Ndiyo,
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya uchunguzi ndani ya hizi siku 2. Nikishindwa, nataka ufanye jambo kubwa haraka iwezekanavyo.
nimesikia, nimekuelewa.
Oya mwanangu, oya ngomeko, oya, njoo njoo kidogo.
Ah, vipi?
Niambie mwanangu.
Fresh inakuwaje?
Ah, vipi tembea kweli?
Ah, kurudi
Naona kuna mwanangu hapa.
ah, mwanangu sana usiwezi mwacha.
Niambie lakini.
Alhamdulillah bwana.
Wewe mimi niko na shida mwanangu.
Eh, shida tena nini?
Mimi pale kwangu nimepata shida fulani.
Eh, una shida bro, na hutuambii siku zote.
Kwangu. Sikiza sasa, nimewakujia hiyo shida nimepata juzi.
Basi pole bro, ama haifai pole au?
Sawa, haina shida pia kama ni pole.
Eh.
Lakini kakangu, mimi kuna document fulani pale kwangu nimeibiwa.
Ya. Siliibwa.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kuna mtu aliingia kwako.
Yaani nimezikosa, zimeibiwa kwangu mpaka kwa kabati yangu document
La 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 la. Yaani mtu yafungua mlango aingia kwako.
Amefungua mlango akachukua document zangu ndani akatoka nazo.
Mwanangu magumu hayo. Unaona?
Unaona?
Eh, ufungi mlango kwani?
Sikufunga ndani ule mlango, niliurudisha tu, sikufunga ndani. Unaona? Sasa shangaa document zangu zimechukua.
Eh, pole bro.
Sasa mimi ndo nafanya uchunguzi.
Kwani zilikuwa na kama nini kwenye hizo document? Maana sijaelewa, maana kuna
Kwa na karatasi zangu muhimu sana za kazi. Sasa hata sijui nikienda kazi.
ah ah.
Unaona sasa naingia kwanza mtaa kidogo nifanye fanyie mambo tatu hivi.
Oh, kwa hiyo unatafuta sasa.
Nijue ziko wapi. Unaona?
Basi hata tukusaidie ama utafanya tu mwenyewe?
Mimi hata nafanya uchunguzi haina shida, hata sitaki usaidizi. Lakini kizikosa waliochukua hawana bahati.
Aya.
Waliochukua hawana bahati, yaani hawanijui.
Mm.
Waliochukua hawanijui.
Fanyaje kwani sasa?
Mimi ni mbaya.
Wajua nyinyi mwaniona tu mtaani hivi, mimi ni mbaya.
Na wewe ni mtu poa na tunakubali wewe mtu poa tu.
Haya, lakini sawa, kama kuna mwenye ako nazo mwambie arudishe, kama hatarudisha
Ah. Ah, ngoja tunakupa wazo wewe bro. Sasa ngoja fanya hivi wazo moja tu.
ngoja mimi nimepeana tu siku 3.
Wewe usifanye chochote. Wewe sisi mimi na huyu mwanangu tunajitahidi tunazitafuta. Yaani wewe usifanye chochote yani. Wewe tuliza tu. Usifanye chochote nakwambia tunatafuta
Sawa.
Yaani wewe tuachie sisi sasa hivi.
sisi eh. Hebu tuachie sisi yani.
Sawa, mimi nimekusikia. Sawa.
Wewe usifanye chochote.
Lakini pia mimi uchunguzi kando kando nafanya.
Ah, we ngoja fanya hivi.
Lakini mimi nimepeana lini? Wiki moja peke yake.
Yaani vile wewe umekaa
Sawa, niachie ile kazi. Sawa. Najua uchunguzi. Lakini mkikosa, naambia mkikosa hiyo kitu
wewe tuhakikishie tunaipata hiyo nayo.
haya, pia ameona cha mtema kuni. Haya.
Serious alichosema yule.
Unaona ni kama kuna vitu zake muhimu pale ndani ndio maana.
Wewe sasa wacha. Yaani haturejeshi kuna kitakachokuja. Yule jamaa kwa serious alichosema yule. Tunafanyaje sasa? Maana mimi mwenyewe sielewi, hivyo vitu sielewi yani.
Jamani, kama pale ndani kuna vitu zake muhimu sana.
Vitu muhimu ako navyo kwa sababu alishaniambia kitu kuhusu ile bahati ndio maana nikafanya uchunguzi. Sasa tunafanyaje pale?
Unaona kuhusu ile kiti. Ile kiti ni tusukume kabla.
Sasa wao check ile document aliyosema pale na kazi yake. Kwa hiyo tunachukua ile document ile moja tu, zingine tunamrejeshia ama tuzirushe au
Ama tuzirushe pale popote kwa njia iliyokuja maybe atapata.
Na itakuwa sawa hiyo. Basi hebu twende pale maskani tukawagundie vijana alafu tuondoke.
Kuna nini bro? Ah, walishtua kweli.
Sijaona ngome wiki sasa, sijaona maskani.
Commentos. Wale jamaa sijui walipotelea wapi wale. Maana kitaa siwaoni, boss waoni. Sielewelewi yani. Ndio story ikabidi tuachane nayo tu, si lazima. Sasa tuachane nayo.
Nishamaliza miezi miwili sasa hivi, sijajua ni nani waliyechukua dokumenti zangu.
Naam.
Pete, miezi miwili sasa unaniambia nifanye uchunguzi.
Ndio.
Nishafanya uchunguzi, bado sijajua ni nani waliofanya lile tendo.
Sijali kiongozi wangu. Vitu vyako vitarudi na adhabu kali itawapata kwa walioishi.
Nataka haraka iwezekanavyo, Pete, vitu vyangu virudi na waliochukua wapitie adhabu kubwa sana.
Sawa. Vitu vyako vitarudi muda si mrefu. Nipe masaa mawili tu nitakuwa nimerejesha.
Nimekupea lisali nusu, vitu vyangu vifike
Sawa.
kutoka kwangu.
Acha niweze kufanya niwezavyo. Najua nitafanya na nitapata.
Haya, nisaidie haraka.
Maana hizo siku tulizopewa ndio hivyo zimeisha. Hatuna mwelekeo na kutuliza tunafanyaje?
Hapo tuna kazi sana.
Unitumize visu.
Maana
Yaani pale tunamlazimisha asifanye chochote kwa sababu sisi tumechukua. Anafanya yaani hata kuna vitu sielewi. Yaani imagine Ndio ni sisi tulichukua, alafu ya tuamini atupa kazi.
Wewe tuachie sisi ndio tutafute.
Ah, kuna vitu elewi sielewi. Lakini sawa. Sawa sawa.
Unajua hapo kunahitaji idea kubwa sana.
Eh, hapo tutumie akili sana.
Huyu jamaa yuko serious.
Ah. Eh, sielewi machoni kwangu hii. Shaiona hii. Shaiona hii.